Sema mimi mwanasiasa na sijakuja hapa kuongea siasa, lakini ile kwa taarifa. Si mnajuaga, si mnaangaliaga Citizen? Unasikiaga vidokezo ama taarifa yatakuwa yakisema hivi na hivi. Nataka tu kuwadokezea ya kwamba 2022 mimi nitakuwa tu kwa kinyang'anyiro kama kijana wenu, mpenda elimu, mpenda wanafunzi, mpenda kila mtu, ya kwamba nitakuja hapa Misharini, nitapanga siku yangu, tutaonana na tutaombana kura, tusaidiane kuleta mageuzi. Kuna baadhi ya watu wanasema, "Idris, wewe unataka kushindana na Goliath." Si nimesoma Biblia? Kuna baadhi ya watu nilikwenda mahali kunaitwa Kale, nikaambiwa jamani, huyo amekalia kwa kiti ni Goliath. Katokea mzee mmoja akasema Idris atakuwa David ambaye atarusha mawe ya kwamba ya kuhakikisha ya kwamba amekomboa hii sehemu yetu ya Marungu. Ama namna gani? So nilipokuwa Kale walinibandika jina wakaniambia David. Na David katika Biblia, si mnajua alifanya nini? Jamaa ambaye alikuwa tishio kubwa, jamaa aliyekuwa pande la mtu, aliweza kumalizwa na jamaa mfupi, jamaa mwenye asiye na afya, jamaa ambaye watu hawakuweza kumdhania kama anaweza mwangusha Goliath. Si alimwangusha Goliath jitu, si alianguka? Mimi sitaki kusema mengi, mpira iko pande yenu, tushirikiane. Sisemi hajafanya ama vipi? Yale amefanya, si amefanya, si ameonekana. Mimi tu ile kitu naomba tu jamani, miaka 10 imenitosha, mnipatie kijiti niendeleze, tusaidiane, ama namna gani? Si ndivyo? Hata kwa relay unakimbia, ukifika pale si umechoka, unapia mwingine. Lakini ukisema wewe mwenyewe unakimbia utashindwa, utaanguka, utaletewa glucose, utajikuta uko Moi Hospital, sio? So tushirikiane, at least hata mimi nikitoka tupate kijana wenu pia wa sehemu ya Misharini. At least tunapeana tu, kila mtu aonje uongozi, mwenye hafanyi apishe mwenzake, ama namna gani? Saa hizi ukisema mtoto wako, kuna mgeni amekuja, labda Madam Doe nyumbani kwako. Namaliza tu nikisema ya kwamba Madam Doe leo amekuja nyumbani kwako ama Madam Mary, sio? Na kuna jirani yako hapa ako na njaa, sio? Wewe umepakulia Madam Mary sahani kubwa ya pilau na madam wetu hapa sahani kubwa wamekula, hawajamaliza, umewaletea sahani nyingine.